Hili ni pigo kwa Young Africans Sports Club, lakini sio tu Yanga, lakini pia ni habari mbaya kwa mashabiki wa soka wa wananchi hao na soka la Tanzania kiujumla. Na taarifa hizi zimekaa hivi. Kabla ya kukupa na kusihi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kwenye Facebook page yetu Fumo 255 tunapatikana. Hebu tufollow huko, tuna habari nyingi kwelikweli huwa tunaziweka huko. Taarifa mbaya kwa Young Africans ni kwamba imeachana na mchezaji wake, mshambuliaji wake Prince Dube, na hii ni kutokana na mkataba wa Prince Dube na Young Africans kumalizika. Kumekuwa na mazungumzo baina ya Young Africans na Prince Dube ili kuendelea kusalia kuitumikia klabu hiyo ya Jangwani, lakini makubaliano yanaonekana hayakufikia mwafaka na hivyo Prince Dube akaamua kuondoka zake. Na hivi ninavyosema, Prince Dube amerudi nyumbani kwao Zimbabwe na amejiunga na klabu hiyo ya Hard Rock Football Club. Taarifa hizi ni mbaya kwa mashabiki wa soka wa Young Africans kwa sababu Prince Dube amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya Young Africans. Msimu wake wa kwanza wakati anajiunga na Young Africans akitokea Azam FC msimu wa mwaka 2024-25, Prince Dube alifunga jumla ya magoli 13, na idadi hii kubwa ya magoli ilimfanya Prince Dube kuwa nafasi ya tatu kwenye ile safu ya kuwania kiatu cha dhahabu. Nafasi ya kwanza ilikuwa imechukuliwa na Jean Charles Ahoua wa Simba Sports Club ambaye ndo alichukua tuzo ya kiatu cha dhahabu. Nafasi ya pili ilienda kwa Clement Mzize ambaye alifunga magoli 14, Jean Charles Ahoua magoli 16 na Prince Dube alifunga magoli 13. Kwa hiyo alizidiwa magoli matatu tu na kinara wa mbio hizo ambaye ni Jean Charles Ahoua, lakini alizidiwa goli moja tu na Clement Mzize. Lakini haiishii hapo tu. Msimu wa pili wa Prince Dube akiwa Young Africans kwa maana 2025-26 amefunga jumla ya magoli 9, na hiyo ikamfanya yeye na kinara wa magoli ama kinara ambaye anachukua kiatu cha dhahabu msimu huu Feisal Salum Feitoto akiwa na magoli 15, tofauti ni magoli 6 tu na kinara huyo. Na hii pia inamfanya kwamba Prince Dube kwamba ni miongoni mwa wachezaji walio bora kwa sababu misimu yote miwili amekuwa na consistency nzuri ya kufunga, na ukiangalia magoli 13 ya msimu 2024-25 akishika nafasi ya tatu nyuma ya Jean Charles Ahoua na Clement Mzize. Lakini msimu wa 2025-26 magoli 9 akiachwa magoli 6 na Faisal. Ukiyajumuisha magoli ya Prince Dube, magoli 9 ya msimu wake wa pili na magoli 13 ya msimu wake wa kwanza, unapata magoli 22. Idadi hii ya magoli 22 kwenye misimu miwili inamuonyesha wazi kwamba huyu ni miongoni mwa wachezaji bora ama washambuliaji bora ndani ya kikosi cha Young Africans. Idadi ya magoli 22 imeisaidia Young Africans kwa kiasi kikubwa kutwaa mataji hayo mfululizo, kwa maana kwamba kwenye misimu yake miwili Prince Dube, Young Africans ilichukua mataji misimu yote miwili wakati Prince Dube yupo. Kwa hiyo kuna mchango mkubwa sana wa Prince Dube ndani ya Young Africans, hivyo ni pigo kwa mashabiki wa soka wa Young Africans kumpoteza mshambuliaji Prince Dube, lakini ni pigo pia kwa soka la Tanzania kuto kumuona tena kwenye ligi yetu Prince Dube, kwa sababu alikuwa na mchango mkubwa, lakini pia tulikuwa tukishuhudia udambwi wake akiwa hapo uwanjani. Prince Dube ameamua kuondoka Young Africans kujiunga na Hard Rock FC ya pale Zimbabwe, kwa sababu Prince Dube mwenyewe ni raia wa Zimbabwe. Kwa hapa tunasema kwamba Prince Dube amerudi nyumbani. Kumbuka Prince Dube anajiunga na Young Africans, alijiunga wakati anatokea Azam FC. Hii Hard Rock Football Club ya pale Zimbabwe inashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi ya pale Zimbabwe. Ligi yao inaitwa Zimbabwe Premier Soccer League, kwa kifupi inaitwa PSL, Premier Soccer League. Inashika nafasi ya pili kwenye msimu huu ikiwa na alama 38, imecheza michezo 19.
Wakati nafasi ya kwanza kwenye ligi ya Zimbabwe imechukuliwa na timu inaitwa Scotland, ambayo hii Scotland Football Club imecheza michezo 20, ina alama 43. Kwa hiyo alama 43 za Scotland, nafasi ya pili inachukuliwa na hii Hard Rock ya Prince Dube yenye alama 38. Kwa hiyo tunaweza tukaona hapa kwamba Prince Dube alikuwa na mchango mkubwa kiasi gani wakati akitumikia Young Africans, na alikuwa ni mchezaji muhimu kwa kiasi gani. Na naamini kama ingekuwa kuna mazungumzo yangeenda vizuri, basi Prince Dube angesalia Young Africans, lakini kwa namna inavyoonekana hakukuwa na makubaliano katika baadhi ya mambo, na ndio maana Prince Dube ameamua kuondoka kurejea nchini kwao kujiunga na klabu hiyo ya Hard Rock Football Club. Na tukiwa tunasalia hapo hapo, nataka tusikie wewe mchango wako unasemaje, tupia comment yako. Kuna athari yoyote ya Prince Dube kuondoka Young Africans? Hebu tupia comment yako, tutaisoma na tutareply hapo kwenye Facebook page yetu le, kama una mtazamo gani, changamoto ambayo unadhani Prince Dube iliyomfanya aondoke Young Africans ni ipi, na mchango wa Prince Dube ndani ya Yanga ni upi, na je, kuondoka kwa Prince Dube kuna athari yoyote Yanga inaweza kupata? Na nilikuambia tu kwamba usisahau kuisubscribe hiyo YouTube ili uweze kupata kinacho trendi, na kule Facebook tunapatikana kama Fumo 255 ama Fumo 255, nako kule kwenye Facebook page yetu tunatupiaga story nyingi sana. Na tukiwa tunasalia hapo hapo Jangwani, kuna taarifa nyingine ambayo nayo sio nzuri, kwa sababu Young Africans imeachana, ama sijui niseme kwa lugha gani nzuri, ni kwamba imeachana na mkurugenzi wa ufundi wa timu hiyo, ama tunaweza tukasema mkurugenzi wa ufundi wa Young Africans ameamua kuondoka Yanga. Na hapa tunamzungumzia mkurugenzi wa ufundi ambaye ameamua kutimka Young Africans, na huyu anaitwa Paul Matthew. Lazima kidogo jina lake ulipitie vizuri, anaitwa Paul Matthew. Huyu ni mkurugenzi wa ufundi ambaye ameamua kuondoka Young Africans na ameamua kujiunga na Marumo Gallants ya pale Afrika Kusini. Na hii nayo ni taarifa ambayo sio nzuri, kwa sababu Young Africans inapata matokeo mazuri, inachukua ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara, alafu mkurugenzi wa ufundi anaondoka. Hii ni habari ambayo sio nzuri, ni habari mbaya kwa Young Africans, hasa mashabiki wake. Kwa hizi ni miongoni mwa taarifa ambazo tumekuandalia kutoka Young Africans. Lakini taarifa nyingine ambayo ipo ndani ya Young Africans ni kuhusiana na uchaguzi mkuu pale Young Africans. Kumekuwa na majina mbalimbali tukiyasikia kwamba wameenda kuchukua fomu, wanataka kuwania uongozi wa Young Africans, lakini tayari kuna majina ambayo yamepita kwenye mchujo wa uchaguzi hapo Young Africans, na miongoni mwa majina hayo ni nafasi ya mwenyekiti ndani ya Young Africans imechukuliwa na Engineer Hersi Said, kwa maana kwenye majina ya mchujo jina la Engineer Hersi Said limebaki pale Young Africans kwenye nafasi hiyo ya mwenyekiti, na makamu mwenyekiti ni Arafat Haji, jina lake limebaki kwenye jina la mchujo. Wakati kwenye majina mengine ya wajumbe kwenye mchujo huo wa kuwania uongozi ndani ya Young Africans, majina yaliyobaki kwenye wajumbe baadhi yao ni kama Priska Kishamba, huyu tunamfahamu ni mtangazaji wa Clouds, naye ni miongoni mwa wajumbe ambao watakwenda sasa kwenye mchakato unaofuata baada ya kupitishwa kwenye mchujo. Lakini kuna jina la majina mengi hapo, kuna baadhi ya majina ambayo yamekuwa tukiyasikia kwenye soka la Tanzania. Kwa mfano kama Gulamali, kuna mtu hapa anaitwa Seif Gulamali, yupo miongoni mwa majina ambayo yapo kwa haya majina ya wajumbe. Lakini pia kuna majina kama Mshindo Msolla, hili jina pia tunalijua kwenye ramani ya soka Tanzania, naye ni miongoni mwa majina ambayo yaliyopitishwa kwenye mchujo. Majina yako mengi, kuna Sadi Himji, lakini pia kuna Fredi Mahembe, kuna Munir Saidi, Ni miongoni mwa majina ambayo yamepitishwa kwa maana ya wajumbe. Kuna Fahad Afif, kuna Rogers Gumbo. Haya ni miongoni mwa hayo majina ambayo yamepitishwa kwenye mchujo. Yapo mengi, lakini nimekupa dondoo tu. Hii ni Fumo 255.